Bwana Yesu asifiwe. Napenda nimshukuru Mungu kwa wakati huu. Ni wakati nilikuwa nimeusubiri sana ili niweze kumkabidhi Jeni kile ambacho Mungu alipenda apate. Tunaweza kuona tu ni kama ni kawaida, lakini nina uhakika kwamba Jeni alikuwa anamsemesha Mungu kuhusu hili. Na huyu ni Mungu alijibu, sio kwamba ni mimi nilijibu. Kwa majina naitwa Florence Wangari Ishengoma au Mama Shekaina. Na kwa kweli kuna jambo tu nilikuwa nimepitia kwenye maisha, inakuwaje? Na kweli katika kwenda mbele za Mungu nilimuuliza Mungu kwamba ukinibariki nitataka ndani ya moyo wangu nisikie nimefurahi na nimefarijika kwa kumbariki mtu mwingine. Na nikaongea na mtendaji, fika hapa kwa ikakuwa tunatumia blocks, lakini Mungu mwenyewe ndio anajua. Hata budget niliyokuwa nayo sio tulifanya, ilizidi, lakini Mungu ambaye ni muweza yote, ambaye anasema fedha na dhahabu ni za kwake, alituwezesha mpaka tukafika mahali tumefika sasa. Na tunajua sio mwisho, tunajua nyumba haijakamilika bado, inahitaji milango, inahitaji madirisha, lakini Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, tunajua atajibu kwa wakati. Na ninajua hii familia, Mungu hakunipa hii familia pasipo na sababu, ana sababu. Uhesabu ni watu wangapi ninaowajua Bukoba. Yeye akapanga nije kumjua Geneviva. Na mtu akiangalia hali ya Geneviva, kwa kweli kama utakuwa unakuja umkute ushindwe kusimama naye kwa njia yoyote, itakuwa ni kitu cha ajabu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu tumeenda vizuri. Kidogo nilicho nacho bado tunashirikiana na wao tunakipata. Hatuwezi kusema tumeendelea kutafuta wafadhili, tulienda ustawi wa jamii bado hawajatujibu, na Mungu ndio anajua kwa nini hawajatujibu, na tunajua kwa wakati wa Bwana atajibu. Kwa hiyo naomba na ninawasihi mtu yoyote aliye karibu na Geneviva, usifunge jicho ukalala hujajua anakula nini. Usifunge jicho ukalala ama ukasema unaenda kununulia mtoto wako sare kama hujajua watoto wa Geneviva wanavaa nini. Sasa hivi ukifanya hicho kitu unaweza usikione, lakini siku utakuja kubarikiwa na Mungu atakukumbusha ni jambo gani ulilofanya. Kwa sababu anasema tumkumbushe sadaka zetu na tumkumbushe kazi ambazo tumeweza kuzifanya kwenye ufalme wa Mungu. Nashukuru Mungu kwamba Geneviva na watoto wake wanamjua Mungu na wanampenda Mungu tena sana.
Na ofisi ya mtendaji kata ikamuomba kwamba ufike uangalie uhalisia wa ile familia. Familia nyingine ambayo haliisaidia ni familia ya Mzee Bene. Kuna mzee mmoja hapa mtaani anaitwa Mzee Bene. Sasa halisaidia malazi. Tukisema malazi ni kwa maana ya matandiko na vitu vingine, kwa maana ya godoro, kitanda na mashuka na mengine mbele zaidi. Lakini baadaye tuambia kwamba yeye ni muumini wa Winners Chapter, Winners Chapel, na wao kama washirika wake na wao waitaka kutoa kile.
Chapel.
Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya kilichofanyika hapa, na leo ameona akabidhi pale alipofikia, na mengine atayataja yeye kulingana na ujio huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari nishatoa taarifa.
Karibishe sana tena sana, na mnaitwa Winner. Winner ni washindi.
Kanisa la washindi.
Kanisa la washindi. Kweli ni nyinyi ni winners. Asante sana, tunawashukuru sana kwa msaada wenu na kwa jitihada zote na hilo kuliona, na Mungu aweke mkono wake, muendelee kuwa na moyo huu, muende kutusaidia, na Mungu awabariki sana, na mtaendelea kweli mambo yenu mtakayokuwa mnafikiria, Mungu ataweka mkono wake, bila shaka mambo yatakuwa ni sawa sawa tu, hayatakwenda kinyume.
Chakula, ulinipa chakula. Kwa hivyo kilichotukusanya hapa ni utimilifu wa maandiko. Na tunataka kushukuru Mungu sana Sana kwa mkono aliyoutumia kufanya lililofanyika hapa, na tunaomba kwamba Mungu aweze kurudisha maradufu. Haleluya. Kweli kama mama alivyosema, alinivuta hapa siku moja tukaja tukapata Genevieve kwa hiyo Tundobari. Tukakaa chini tukasherekea pamoja, lakini kweli ilikuwa ni mahali ambapo palitaka msaada. Na jambo moja ambalo tutafanya jioni ya leo ni kumshukuru Mungu sisi sote, kwa sababu Mungu amefanya lile jambo hili ambalo amelifanya. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ninaamini kwamba jambo moja ambalo lazima lifanyike ni kwamba tushukuru Mungu kwa tukio hili ambalo limetendeka hapa katika jina la Yesu Kristo. Pia tunashukuru majirani zetu ambao walitusaidia sana hasa wakati wa kujenga. Kuna mama yetu ambaye wakati wote nadhani karibu miezi miwili mitatu mama aliweza kumuhifadhi
Wifi yake.
Genevieve pamoja na familia. Sio jambo rahisi, karibu miezi miwili, karibu miezi mitatu, kwa sababu inawezekana kwamba mtu afikirie kwamba mama alipewa pesa na wafadhili, pengine wazungu walimtembelea, akawapigia picha, akaja akapiga kina Genevieve picha, na amekuwa akichukua pesa kutoka kwao ili ajenge. Hapana, huu ni mguso ambao alipata kutoka kwa Mungu. Mungu alimgusa na akaweka mzigo huo kwake kwamba aweze kuwa baraka kwao.
Hawezi kuongea, kulima na analima na kwa shida. Yaani mikono yake yani ina shida, yani ni ulemavu fulani. Kulima ni shida, kufua ni shida. Yaani kazi za nguvu nguvu haziwezi, anafanya kazi ya kawaida. Kwa hiyo kazi nzito nzito inakuwa ni ngumu kwake.
Kwa hiyo kazi anakuwa anasaidiwa na nani?
Sana watoto wake, anasaidia watoto wake saa nyingine anafanya mwenyewe taratibu taratibu. Sana sana watoto wake ndio wanamsaidia.
Na huyu hao watoto hawana baba?
Yupo.
Nijibu. Kwa sababu nilipokuja nikatambulishwa kwenye hii familia, mtendaji alinieleza historia ya hii familia ni kwamba Genevieve amezaa hao watoto watatu na baba mmoja, ambaye huyo baba ni kwamba hawasaidii kwa njia yoyote, hakuna matumizi yoyote ambayo anawapatia. Kwa hiyo hawezi. Na nikisema labda kidogo ni kwamba Genevieve sio kwamba alizaliwa na mtindio wa ubongo. Genevieve ana miaka 38, sio kwamba ana mtindio, alizaliwa na mtindio wa ubongo. Ilitokea tu wakati mmoja anaenda shule akadondoka na ndio ikakuwa hivyo bahati mbaya, na hajaweza kurecover ama kupata nafuu kutoka kwenye hiyo hali. Hata hivyo mimi ninajua kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, kwa sababu hata mkiongea sana akishindwa ataandika kwenye udongo, atakueleza kwa kuandika kwenye udongo. Namshukuru Mungu. Lakini hali yake sio nzuri kwa kweli. Anahitaji msaada mkubwa sana. Hata kwa mtu yoyote ambaye ataweza kusikia sauti hii mimi ninazungumza. Mahali Mungu alinifikisha nikafanya. Ninaomba wahisani wema, mtu yoyote angeweza kupenda kumtembelea Genevieve aje tu amuone mtendaji wa hapa Nshambya ili aweze kumweleza kuhusu Genevieve vizuri. Genevieve anahitaji msaada mkubwa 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 mno. Naye mtu mwingine ambaye anaweza kutupatia support. Madirisha ndio hayo hatujaguza, tunamshukuru Mungu, lakini tunajua Mungu kwa wakati wake anaenda kutenda mambo makubwa kwa ajili ya Genevieve na familia yake.
Asante.
Nawaombea Baba katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa. Asante kwa jioni hii njema ambayo ndugu zetu wamekupokea.
Neema iliyowaokoa jioni ya leo, neema hiyo iwahifadhi siku zote za maisha yao, wakitembea pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Haleluya. Pia kanisa letu tunakukaribisha, ibada zetu ni Jumapili pale Kashai, shule ya msingi ya Kashai, mkabala kanisa kubwa liko pale mkabala na shule ya msingi ya Kashai. Tafadhali tunawakaribisha Jumapili saa 3, ibada zetu ziko pale. Alafu kuna gari letu huwa linatoka wapi Kashozi, Genevieve wanajua. Kwa hivyo kama tunawakaribisha pia katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, Yesu, asante Yesu, asante Yesu,